Rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa FFF Noel Le Graet mwenye umri wa miaka 81 ambaye alijikuta matatani mara baada ya kuwa ametoa maneno kama ya kumkashifu hivi Zinedine Zidane Zizou kuhusiana na kufundisha timu ya taifa la Ufaransa, akisema kuwa isingewezekana kama yeye yupo madarakani halafu Zidane afundishe, ni ngumu, na alisema kuwa hajali chochote. Sasa taarifa zinasema kwamba tayari amekwisha kuendelea kuandamwa na kashfa nyingine zikiwemo za ngono. Ilipaswa kuwa bwana Le Graet amalize muhula wake mwaka 2024, lakini sasa mambo yamekuwa magumu zaidi kwa upande wake. Kabla ya kuchukua uamuzi huo, kiongozi huyo aliiweka pembeni kwa muda wakati serikali ikifanya uchunguzi huo katika ofisi yake mara baada ya tuhuma mbalimbali, na sasa amechukua uamuzi mwingine wa kujiuzulu kabisa, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa kutokana na tuhuma hizo. Mara zote Le Graet amekuwa akikanusha kuwa hana makosa. Kwa upande wa pili, alipata presha kubwa ya kujiuzulu mara baada ya kumsema vibaya nguli wa Ufaransa Zinedine Zidane kuhusu nafasi yake ya kuifundisha timu ya taifa hilo, ingawa baadaye aliomba radhi. Hicho ndicho ambacho kimemsibu mpaka hivi sasa.